Mkutano wa majadiliano kuhusu sheria zinazokandamiza uhuru wa habari, na ni mkutano ambao umefunguliwa mapema leo na mjumbe wa bodi ya chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA, huyu ni Shifaa Saidi Hassan. Tunaungana na Mtumwa Saidi ambaye alikuwepo kwenye ufunguzi wa mkutano huo. Mtumwa, ni ajenda gani ambazo zinajitokeza ama zinasisitizwa na wadau waliokutana hapo katika ile hali ambayo inatarajiwa kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki kwa waandishi wa habari?
Asante sana Raymond, ni kwamba katika mkutano huu kwanza waandishi watajadili sheria mbili ikiwepo sheria ya magazeti na vitabu ya mwaka 1988 na sheria ya utangazaji ya mwaka 1977. Lakini pembeni yangu naye Bi Shufaa ambaye atatupitisha kidogo kwa nini labda wamekutanisha waandishi wa habari wao wenyewe wawe ndio wadau wakubwa wa kuchangia vipengele ambavyo nahisi ni kandamizi katika kupata uhuru wa habari.
Kwanza nitaka kusema kwamba hizi sheria zetu kuu za vyombo vya habari ni mbili. Kuna sheria ya mwaka 88 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 97 ambayo inahusu zaidi katika shughuli za magazeti, ambayo hii inasimamiwa na idara ya habari maelezo. Lakini tuna sheria nyingine ya mwaka 97 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2010 ambayo inasimamiwa na Tume ya Utangazaji. Kwa hivyo hizi ndio sheria kuu, lakini katika sheria hizi zetu kuu kuna na sheria nyingine nyingine. Sasa lengo na madhumuni kwanza kuziangalia ni vipengele gani. Tunajua zina mapungufu, lakini ni mapungufu yepi? Vipengele gani katika sheria hii? Lakini zaidi kuambia kwamba waandishi wa habari, unajua kidogo tuna mtihani katika kuzifahamu hizi sheria. Kwanza sisi kama waandishi wa habari tunapasa kwanza tuzijue hizi sheria zetu za hapa, tuzijue kama kuna na sheria nyingine ambazo zinakinzana na uhuru wa habari. Lakini baada ya hapo tukasema baada ya mkutano huu kunafanyika nini? Tunafanya nini katika kufanya uchechemuzi katika sheria hizi za habari? Na katika kufanya uchechemuzi, lengo kuu pia ni kusema kwamba tunajadili kwa kina kwamba sisi kama waandishi wa habari tuzifahamu sheria zetu, alafu tuzijadili kwa kina. Kwa mfano, tunaposema hizi zinakinzana na uhuru wa habari, utupe basi maelezo zaidi ya hapo. Inakinzana vipi? Kuna vifungu gani? Kwa mfano, ukiangalia kifungu cha 27 kwenye sheria ile yetu ya masuala ya magazeti na yanayohusiana nayo ya mwaka 88 na marekebisho yake ya mwaka 97, utakuta kwamba kuna kifungu cha 27 cha madaraka makubwa aliopewa rais, aliopewa polisi yoyote pahala popote, vitu kama hivyo, ili anapodhani tu, anaposhuku kwa mujibu wa ile kifungu, anaposhuku kwamba kuna sehemu hivi anaweza kaingia katika haya masuala yetu ya habari, anapohisi kwamba hapa kidogo hapa kwako sawa na hivi, anaweza kaingia akafanya upekuzi. Lakini katika hicho hicho kifungu cha 27 kuna 27 mabano 2 kinamwambia mahakama sasa anaweza pia akampa madaraka ya polisi yoyote. Kwa hivyo hapo katika hivyo vifungu viwili tu utaona jinsi gani sasa kwanza vyenyewe kwa wenyewe vinakinzana, lakini pia ni kwa kiasi gani pia vinakiuka huo masuala tunaposema masuala ya uhuru wa habari, masuala ya watu wa kupata habari na masuala kama hayo. Lakini Asante.
Nikushukuru sana. Raymond, hapo ni kwa kifupi tu kuhusiana na zile sheria ambazo zinaonekana kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Kwako Raymond.
Asante sana Mtumwa kutoka hapo Unguja, Zanzibar. Najua bila shaka mengine tutapata zaidi hapo baadaye kwenye vipindi vyetu vya habari.
Azam TV, burudani kwa wote.